Kuimulika safari ya mataifa 20 yanayowania nafasi tano za kuliwakilisha bara la Afrika katika michuano ijayo ya kombe la dunia itakayotimua vumbi huko nchini Russia. Wakitakata nyumbani, Tembo Ivory Coast wamekamata usukani wa kundi che baada ya kuiangushia kipigo cha magoli 3-1 timu ya taifa ya Mali.
In the midfield. Mali on the attack, that should be a good ball through. And now the chase is on. Opportunity, is that going to go in?
Licha ya Mali kutangulia kupata goli la kuongoza mapema kunako dakika 18 likipachikwa kimiani na Sambou Yatabare iliyochukua Cote d'Ivoire dakika 8 kusawazisha bao hilo kupitia kwa Jonathan Kodjia.
Oh my word, Mali have taken the lead. This is extraordinary. Well, he just got his foot in there, didn't he, Samba Yatabare? That's all it needed. On the attack, that should be a good ball through. And now the chase is on. A good opportunity, is that going to go in? Oh my word, Mali have taken the lead. This is extraordinary. Well, he just got his foot in there, didn't he, Samba Yatabare? Kessie with a bit of space in midfield, tries to get his through ball sorted. There's the shot. Oh, it's a goal. The equaliser's come. And what an effort it was. Fantastic goal. Well, thoroughly deserved. Jonathan Kodjia, they've been working hard for that.
Dakika 5 baadaye mlinzi wa Mali Salif Coulibaly alijifunga kabla ya Gervinho kupigilia msumari wa mwisho dakika ya 34.
Max Gradel, another cross. Oh, it's gone into his own net. That's a horrible own goal. That really is very ugly. Let's have a look. Yeah, that really was. Gervinho over on the left-hand side, gets a shot in. It's another goal. What on earth is going on here? Gervinho's...
Mchezo mwingine wa kundi che, wenyeji wa michuano ya AFCON mwaka 2017 Gabon wakiwa pale mjini Gaborone wamelazimishwa sare tasa na Waarabu wa Morocco. Katika kundi A, Congo DRC wakicheza nyumbani mjini Kinshasa wameweka rekodi ya kushinda mchezo wao wa kwanza katika hatua ya makundi kuwania kufuzu kwa kombe la dunia baada ya kuiadhibu Libya kwa kipigo kizito cha magoli 4-0. Magoli mawili ya Delmare Kimbokani na mengine ya kwao Jonathan Bolingi na Ndombe Mubele ilitosha kurejesha simanzi mjini Tripoli na kuiacha DRC ikitakata kileleni mwa msimamo wa kundi hilo.
عند منتخب الكونغو الديمقراطية يبحث عن هدف رابع، التصويب والهدف الرابع، الهدف الرابع قاسية يا فرسان، قاسية والنتيجة الآن عريضة.
Pale mjini Dakar wenyeji Simba Teranga Senegal wameizamisha Cape Verde kwa magoli 2-0 yaliyopachikwa kimiani na Balde Diao Keita pamoja na mkongwe Moussa Sow na kuwafanya kuwa vinara kundi D baada ya Burkina Faso kugawa na pointi na Afrika ya Kusini kufuatia sare ya bao 1-1.
Ballon contré, il y a un joueur sénégalais au sol, l'arbitre n'a pas bronché. La talonnade, Moussa Sow du pied gauche, le but de Moussa Sow, le retour gagnant de l'enfant de Mantes-la-Jolie, Moussa Sow qui entre pour son troisième ballon.
Hii leo katika kundi B linalotajwa kuwa kundi la kifo, shughuli kubwa ipo pale mjini Bilda ambapo wenyeji Algeria watawaalika Simba wasioshindika Cameroon, wakati Zambia Chipolopolo watashuka kunako dimba la Levy Mwanawasa mjini Ndola kumenyana na Nigeria Super Eagles. Katika kundi B, Congo Brazzaville watashuka dimbani kupambana na mafarao wa Misri.